The Gen Zs, they came together.
Came together. Yeah.
These guys were speaking in unison.
Speaking one language.
Walikuwa wanaongea language moja moja hivi.
Mm. Mm.
And see what happened in this country.
Man.
Ni kitu yenye haikuwa ishawahi onekana. Ever, ever. It was a topic Africa.
In the whole world.
It was a topic in the entire world, in the international political arena.
Yeah. Mm.
And what happened after that? After the guys up there may realize, after guys up there may realize there is a huge power.
Mm.
There is an uprising among the Gen Zs. Hawa sasa walifanya nini?
Mm.
Yo, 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 welcome to the show. It's the WATAWIK universe, now you know. From the streets of Nairobi to the world we go, where the stories drop heavy and the vibes flow. We talk life, we talk hustle, we talk the real. No filters, just truth, that's the deal. From the heart of Kenya, we keep it raw. So tune in, fam, and let's break the norms.
Hello guys, and welcome to another episode ya WATAWIK Podcast. I'm your host Sadiki, Sadiki tena, and I'm here with the beautiful Maria as always. And today on this episode ya Side Talk on WATAWIK, we are going to have a look at a story that is a bit ancient. A story about, let's say, I would say a story about ambition as human beings. A story about trying to have an identity, a story about power pia, if I might not be wrong, power.
Unity. Yeah. Mm.
And also when you talk about power, we talk about the dangers also, about having that unity, having that trying to be one without understanding the power also of the difference that exists between all of us.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sindio?
Yeah.
Yeah. And before I continue, pause hiyo vida kwanza. I want to thank you guys for reaching at this point with us. It has been a journey, and I appreciate you. And just a small request kwanza, if this is your first time you're watching this video, or maybe you're a returning viewer na bado hauja subscribe, kindly, I just
Mm.
want to request you to hit that subscribe button, hit the subscribe button. We have a challenge ya kufika subscribers wangapi? Tao kabla mwaka iishe.
Peke yake.
1K subscribers before the end of this year. And I know you're gonna make it as long as tunaendelea kuwa hapa na nyinyi each and every week on every episode ya Side Talk.
So, yeah.
And we know it's gonna be a good journey. It's gonna be a big community. It's gonna be a moment of, I will say a moment of learning, sharing ideas.
Sure.
Yeah. And if you're there, you have a story, maybe you have a topic that you wish we can also speak about. Very much open. You can always hit us. Kuna namba itakuwa inapita hapo chini on our upcoming videos. Kama hii video yenye una watch, you can comment hapo kwa hii video.
Na pointers pia, kama uko na pointers.
Yeah. And then
Yeah, we love learning.
in our future episodes, you never know.
Mm.
It's a brick upon another, like the Tower of Babel.
Sure.
Like the Tower of Babel, eh?
Man. Babel.
Yeah, man. And I just want to, I want us to have a conversation about, it is a very short story in the Bible.
Mm. Sure.
It is a very short story, but it speaks very huge volumes na inapatia definition ya whatever is even happening right now and the strategies that we use in our daily lives.
It's like, mm-hmm. Mm-hmm. Sure.
And the book is none other than
Genesis chapter 11.
verse 11. Yeah, chapter 11, not verse 11, chapter 11. And this is the story about the Tower of Babel.
Mtoa, ngoja, ni mtoa
Eh?
wa Babeli.
Mnara wa Babeli, we.
Si mtoa wa
Mtwao ni nini?
eh? Si mtoa wa
Unataka kunivunja mbavu na hata bado hatujafika half term?
okay, ni mnara.
Ama unataka kunipatia one term hata wewe?
Si pia wewe unaweza kuwa one term na no term.
Yeah, ni mnara wa Babeli now.
Mm.
When you think about hiyo story ya the story ya Babel, if you know the story, you can just give us a brief recap vile unaielewa. And now that you'll be telling us the story, I want you to combine this na the question that I want to ask you. When you think about this story, what comes into your mind?
Okay. All right. Wacha tuone kama nakumbuka. So hii story inaendaga that after ile storm ya time ya Noah, yeah, ile the 40 days and nights rain.
Time ya Noah, yeah.
So after hiyo storm ime cool down, the people, wale watu wenye
Songesha mic, songesha mic vizuri.
walibaki walisettle place inaitwa China. Is it China?
Yeah, a place like that.
Yeah, and then walikuwa wanaongea language the same.
Yeah. The same language, uh-huh.
Yeah. So hawa watu wakasema, hebu sasa let's make bricks. Hata si stones.
Ya waliamua kutumia bricks.
Wakasema tuchonge bricks na tuzibake vizuri.
Si, uh-huh.
Then tujenge city yetu. Tujenge city na tujenge tower yenye inafika kwa heavens. Ndo tujulikane kwa dunia mzima.
Yeah.
Ndo tusisahaulike.
Mm-hmm.
And then in the process ya kujenga, God, si unajua hizo siku God alikuwa anatembea tembea kwa dunia, maybe alikuwa na shuu, wii, wii.
Ala, una describe nika ulikuwa hapo
Anyway, ilikuwa observer,
ulikuwa unachukua maselfie na
ndio. Anyway, so God sees these people building and then akaambia my angels, akawaambia kama hawa wasee wakiwa one na wakiongea the same language wanaweza fikiria kufanya kitu kama hii, basi that means anything yenye wata plan hakuna kitu itakuwa impossible kwao, watakuwa wanaweza fanya anything.
yeah. Aha. Aha. Kitu itakuwa kwa kufanya, yeah. Yeah.
So tuende kujeni, tuende tuwa confuse na tuwascatter everywhere so that hii story iishe hivyo.
Mm-hmm. I remember
And that's what happened.
when I was a young kid, in Sunday school, hii ni kitu tushawahi fundishwa and the person mwenye alikuwa anatufundisha, he was my uncle, and big up to that guy juu the way alikuwa ana explain hiyo kitu, alikuwa ana explain hadi inakaa so vivid.
Kuliko vile nimeexplain.
Sasa si ndio nakwambia, in that case vile alikuwa anasema, like vile alikuwa anatuambia, walikuwa anaambia msee, enda leta sijui brick, ya anaenda analeta nyundo.
Ah, right.
Wanaambia msee, enda leta sijui chota mchanga kwa wheelbarrow, ya anaenda analeta mbao. Sasa ikakuwa ni confusion to a point yenye wasee sasa walikuwa wanapigana tu.
So right, hivyo ndo waliconfusiwa.
Sasa unajua wasee hawaelewani malugha.
Wow.
That is hivyo ndo vile sasa hiyo explanation sasa ilikuwa inakuja.
Confusion ilikuwa right.
And I think hiyo story ya Babel inajaribu tu kuexplain the diversity that exists.
Penye sasa ili originate.
Yeah, inajaribu kuexplain why human beings can never speak the same language. Inajaribu kuonyesha why there will always be differences between races, between individuals, even in the races.
Different. Right.
Kuna differences kwa dunia internationally. In Africa kuna differences.
True, true, true.
Narrow down kwa the blocks za Africa, North Africa and East Africa, and hata kuja hata the East African Community kuna differences. Hata presidents wenyewe at times they don't agree.
Wachana hata na hivyo, hata in one country, in the same community, differences.
Yeah, in the same community kunakuwa na difference. Na I think ukiangalia, imagine a world where humanity wako na one specific goal ya kuachieve kitu moja hivi.
Wow.
Imagine in Kenya everyone is speaking a similar language, hata ikikuja kwa kuchagua leaders and all that, like mnasema ni hivi, and then sasa inakuwa the power ni ya the citizens, juu wote collectively wamesema hivi,
Right. Mm. Mm-hmm. Wanaongea the same thing.
what could happen?
Yani dunia watu wanaweza kuwa unstoppable.
Inaweza kuwa like a combination ingine, collab ingine, like because the whole world will be having a single thing to, unajua, yeah, a single goal, na hiyo inaweza kuwa a very huge force yenye itakuwa ina exist.
Si ndio a single goal. Eh. We imagine sasa dunia yote ikisema tumeagree sasa tuna save environment yetu, tunataka kusave environment for real, for real.
Wewe unajua mnara wa Babeli?
Man.
But I think and ukipata hiyo strategy, I would say hiyo time, this is more of a, okay, it is more of a myth yenye inajaribu tu kuexplain how it is differences between human beings is paramount, because when this difference imeletwa na the person who created you, the being, the supernatural being that created human beings.
Mm, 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 mhm, mm. Created everything. The supreme being. Mm,
And before that, hata before tuendelee, do you think
mm.
human beings wanting to build a tower that could reach the heavens, do you think it was something out of maybe unity, proving their unity, or maybe it is just self-pride of human beings?
I think ilikuwa tu more of pride. Like unasikia vile walisema tujenge ndo tusisahaulike, so that we can't be forgotten, so that we are known in the world.
But is it bad? And
So
you look at this, and you look at this, and then you look at the story of creation where it says, "Let's create man in our own image, in our own likeness."
mm, mm, in our likeness, image, right?
So ilikuwa inherent pride, just the way God is a proud God, anataka kuwa worshipped.
Mm, mm-hmm. Yeah,
The same trickles down to human beings. Look at what is happening.
right.
People are just yearning to be worshipped.
Mm-hmm.
Look at our leaders. Look at our leaders.
True, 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 true. Mm.
Wanataka wako wala wase wenye, like if you see one,
Unaona ni kama umefika.
ni kama umeona a demigod, ule mtu mwenye without this guy I cannot survive.
Eh. Mm, true, true, true.
So inherently in our own nature, just as the likeness of the creator himself, tuko na hiyo pride. And I think hiyo ndio pride the same yenye ilifanya hawa wase wakachanganywa, wasi speak the juu.
Mm. Yeah, so
Imagine now you are at par with your creator,
mm-hmm. Utamu overthrow.
itakuwa sasa ni kama like, unacheki na hawezi, he cannot,
Eh, itakuwa either tukae kwa kiti moja ama we nikutoe.
yeah, he cannot allow it, because either awatoe nyinyi wote, but if akona any other way ya kuwatenganisha, hiyo ndio strategy atatumia ku make sure you stay in your place na yeye anakaa mahali pake.
Like, eh. Mm. Yeah, juu hiyo ndo the easiest way. Yeah. Yeah.
Wangalia, okay, if you have something to say kabla niendelee, so you can just waangalia
No, let's go. Yeah.
ile time ya nini, time ya ile finance bill ya 2020, 2024.
Right?
What happened? The Gen Zs, they came together.
Came together. Yeah.
These guys were speaking in unison, walikuwa wanaongea language moja moja hivi, and see what happened in this country.
Speaking one language. Mm. Mm. Man.
Ni kitu yenye haikuwa ishawahi onekana ever ever. It was a topic Africa, it was a topic in the entire world, in the international political arena.
In the whole world. Yeah. Mm.
And what happened after that? After the guys up there wamerealize, after guys up there wamerealize there is a huge power, there is an uprising among the Gen Zs.
Mm.
Hawa sasa walifanya nini?
Mm. Walimaliza yeah, walikata hiyo kitu.
Waliwatawanyisha. All of a sudden kuna section mlo, faction moja ya Gen Zs wanaongea hivi, Another one wanaongea hivi, corruption ikaingilia katikati na hiyo kitu ikaenda and people
Eh. Ole, yeah. Wakaitiwa mandazi.
lost their lives, mothers lost their babies, young boys and girls lost a very bright future.
True, true, true. Man, lost their lives. Right.
And then you wonder, kwani human beings
Man. And now
ni nini, yani kwani ni nini?
and then unaona mpaka saizi hiyo kitu haiwezi rudi tena. As in hata wakijaribu sahii itakuwa ngumu, itakuwa ngumu sana kumobilize because unajua washapata au leaders washapata ile time ya wamepata time ya kuongeza, yani kuweka strategy, yani tumewapatia time ya kustrategize njia za kupigana na
Okay, it can but itakuwa, yeah, unajua like, okay, unajua saizi itakuja, but itakuwa na like a form of blemish. Kama naweza sema blemish, like ntasemaje, yeah, a form of blemish juu tayari previously kulikuwa na some tinting yenye iliingilia katikati ikafanya even the Gen Zs themselves wakatawanyika katikati.
Eh.
Unapata group ya kina Kasmuel inaongea hivi, group ya kuna Morara inaongea hivi, group sijui ya kina nani inaongea hivi, and then kidogo kidogo unapata these guys are now shaking hands with the,
Eh. Yeah, washakuwa politicians.
sasa imekuwa crazy,
Story imeisha hivyo.
very crazy. Na nasemanga every like in most of our episodes nimesema Africans wanatumianga blueprint yenye ilitumiwa kuwa colonize, kujicolonize.
Na colonizers.
Sasa wewe wenyewe unacheki, we are using, unaona like kuna ile kitu nasemanga the big man syndrome inasumbuanga the political class na generally I don't know kama ni product ya colonialism, but unapata most of the leaders wanajaribu kuiga ile image ya kusit, kuvaa ile shoe ya the colonialists, unaona, not to fight for their own freedom but to fight so that they can have that seat, unacheki, have that power.
Right. Have that power, yani.
And that is one thing that is killing Africa. It is killing Africa juu sasa you end up, you cannot have that power, you end up being a puppet.
And I think hata ukiangalia kwa most of the leaders wenye wali take over after independence, most of them, they weren't about fighting for the country exactly, because ukiangalia events zenye zilifuata afterwards, starting with our own country,
Yeah, sometimes unapata tu unapata ni self preservation, self preservation say
Starting with our own country, vitu zenye zili happen after nini, exactly hiyo sasa, eh.
unacheki, acha mfuko inaone. And unapata hii kitu it was a strategy ya kufanya nini, ya kukuwa na ile perceived freedom. Unacheki, kuna ile real freedom na kuna perceived freedom.
Right.
Juu what kind of freedom inaambiwa, we want you to be free, but we want you, this is how we want you to behave after you get your freedom, unacheki.
But hii ndio script. Yeah. Hii ndio script mnatumia.
And for those pan-Africanists, look at the likes ya watu kama kina Thomas Sankara au wa kitambo, kuna huyu mwingine, kuna this alikuwa president wa Angola pia, was it Angola?
Lumumba. Oh, right.
Ule mwenye alifanyangwa vituko,
Pia kina Lumumba. I'm not talking the Kenyan Lumumba.
Unapata, yeah, unapata
I think alikuwa Mali ama alikuwa wapi?
hata even someone like Gaddafi, antasema
Right.
kila mtu anakuanga na weaknesses zake, hakuna mtu mwenye anakuanga straight.
Hakuna mtu mwenye ni perfect.
But unapata when it comes to someone, a Pan-Africanist, a revolutionary mwenye ana think different na ameona zile uongo zenye zimekuwa perpetrated to the African faces, akijaribu kuzifight, and then it reaches a point huyu mtu anaanza kugather, what can I say, anaanza kukuwa popular, anaanza kuwa mass following, you now become a threat.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Si ndio? An enemy, yeah.
Yeah, mkiona sasa like you are speaking the same language, wale majamaa wanakuja like wanakuja na nini?
Mm.
Propaganda.
Mm. And that's why unapata mtu kama Traore, unajua sijaona akikuwa popular kwa African presidents. Like sijaona
Hawezi kuwa popular kama unafanya kitu inafaa.
president yeyote wa Afrika mwenye hata amejaribu kuongea naye, mwenye amejaribu kukuwa na partnership na yeye. I haven't.
Dogi imekunja mkia, simple as that.
Like huyu msee ako like ni kama ako isolated kimpango.
Yeah, unajua unaona nini, unakumbukanga the enemy of the people.
Na na unajua huyu kuna huyu nini wa US amekuwa Kenya recently.
Si ni huyu hiyo story ya huyu ni Ling what, Ling something, I don't even hata jina yake si lazima nikumbuke.
This army someone.
Unapata,
Unasikia alisema aje ati watatafuta njia ya kumsilence ama ni ya kufanya nini? Ya kumbring.
it's just political propaganda.
Yeah. Mm.
Yeah, and it's normal. Americans are known for these things, inajulikana.
So like that's what I was trying to say, like hiyo as in hakuna siku wataikubali Africa ikuwe united in that way, because the minute Africa inakuwa united then
Do you know okay, Africa, the largest portion ya African what African natural resources zote zinaendanga nje, unacheki?
Si ndio? Mm.
Na most Africans wenye wana export zile vitu, wale wanatoka wenye sasa wanaingia pale chini kumine, they don't even know the value of these things.
Mm. They don't, and they are the poorest.
So hata wachana na hiyo, hiyo ni ukwe.
Mm.
Africa as a continent is the poorest continent in the entire.
Hata achana na hivyo, mimi hata those people that go to dig, hawa watu hakuna kitu wako nayo,
Sasa unapata obvious, ndio nakwambia, if you know the value of what you are doing, hautakuwa hapo. Sasa ndio nasema those guys first, they do not even know the value of hizo vitu in the international markets.
si ndio? Mm. Right.
Sasa they want you to keep you in that place, in that position, they are knowing.
Mm.
So wewe unataka tu upate, weke chakula kwa mdomo, kesho urudi uchimbe nini and all that.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, urudi hapo, life iendelee hivyo.
And then unapata if you see all this happening, na imekuwa hivi ever
Mm.
since independence ya African countries, imekuwa hivi. And
Yeah.
when now vile nilikuwa nasema, acha turudi back kwa ile story ya Africa na leaders.
Mm. Pan-Africanism.
When you look at the Pan-Africanists wenye walikuwa wana speak against these the imperialists from the West, unapata now wanaanza kuspread propaganda in your own place, wanajaribu kumake you trying, wanajaribu kumake your own people start speaking a different language, wanaingilia katikati.
Mm. Hate you. Yeah, wanajaribu kufanya an enemy of your own people.
Yeah, to an extent we've seen stories even in the news where terrorism zinakuwa orchestrated by the, unapata watu wana accuse even the United States, wana orchestrate kitu, wana create crisis ndio wapate kitu.
Mm. Okay, their own, kuna hii interview niliona their own, was it minister or something something, mmoja wao leaders wao, like he was being interviewed, anaambiwa aseme, anaulizwa kama anajua instances zenye US imesponsor conflicts ama terrorist groups. Akapeana Al-Qaeda, akapeana inaitwa hii ya Somali, Al-Shabab, akapeana ingine ya South America, I don't remember the name, aliziname.
And then you tell me, sasa si ndio hiyo strategy? Ukipata the same thing that happened to Babel, unapata inherently in us
Mm.
It's happening, man.
Tume cook into our own agendas, tume cook into our political agendas, personal agendas, political agendas, even deep kwa religion pia the same thing happens. Achana na politics peke yake, even into religions the same thing happens. Yeah.
And look at sasa ukiangalia vile sasa vile the Tower of Babel ilikuwa walitawanywa. So the language vile sasa walianza kuspeak the different languages. Unaona sahii like language imekuwa hiyo kitu inatumika like ni kama power. Alafu unaangalia vile sasa kumekuja ile language moja yenye ni super power, English.
Yeah.
Sasa hiyo ndio kama hiyo ndio sasa ile language yenye inajaribu kuunite watu.
So,
And then unapata vile sasa kwa hiyo as in looking at the advantage ya kukua scattered.
okay. A language, unaona mi naweza sema hivi, a language is not bad, but the intention, the motive behind spreading this thing.
Yeah, so let me make my point first.
Yeah, sir.
So like what I'm trying to say is that maybe hiyo kukua scattered, it wasn't a bad thing exactly.
Yeah, sure.
Like sasa unaona vile kuna different languages, kuna hizi ma language indigenous nini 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 nini. And then unajaribu unapata language kama English yenye kuna wale watu wenye yani ukiwa unajua English wewe unajua unajionaga wewe ni mtu mwenye ako level tu ingine. Unapata sasa kama ona sasa kama saizi hata tu hapa tu Kenya unapata mtu anapata mtoi, especially hii age yetu, mtu anapata mtoi ati mimi siwezi funza mtoto wangu lugha ya home, kitu kama hiyo.
Dangerously dangerous, yeah, ukweli.
Unapata katoto kanafunzwa English, like it's not bad, but unashindwa hizi language zetu vile zinaenda zikidisappear, is that really a good thing?
Which is not bad. Yeah. Mi naweza sema hivi, human beings tunaendanga tukievolve, si ndio? Even the language, the mother tongue that you are speaking saizi si the same mother tongue ilikuwa inaongelewa those olden days, si ndio? So, and this is bound to happen. It is something that we cannot escape from. Culture zinaendanga zikigongana. The more population inaendelea ku grow, watu wakiendelea ku interact, the more culture zinaendelea kuwa eroded. It's not something that we can fight, but we can have like a way of preserving our culture somewhere that someone can look as a reference akitaka kulearn. And if you get a chance to use this to also teach your kids, good and well. But if you do not get a chance to maybe teach your kids mother tongue and all that, there can be a place. Ndio sababu kuna kuanga na heritages zenye wacha kama niliona ile story ya Bomas. Mimi kitu mi nilishangaa sana how you go ahead to put down vitu that, because I don't know, those are the kind of things zenye zinafaa zikuwe kukumbusha wasee tulitoka hapa, tulifanya hivi. Unapata even if we have archives ya languages za Kenya, like unapata like a dictionary, vernacular dictionaries za every indigenous languages zenye ziko Kenya. It will make a lot of sense. It will, because knowledge is for one to seek. If you teach your kid to seek knowledge, hiyo ndio kitu yenye atafanya. Akigrow ataka kujua really my parents, what were they speaking. Na unajua as long as utakuwa unaongelesha mtoto lugha fulani, akikuwa mkubwa atataka pia kujua about that language. Alafu then At that point, maybe he or she will start searching. Akisearch, maybe he will stumble upon dictionary yenye iko na like their indigenous languages and all that. Because me, I believe and I know deep down that cultures zinafaa ziende zikibadilika. Na hata unapata, okay, generally English imekuja kudominate the entire world, si ndio? Like hiyo ndio imekuwa like the common language yenye inaongelewa kwa dunia. Acha ikuwe the medium of communication ukienda nje for purposes of understanding each other at a bigger scale, because you know it already is the dominant language ya dunia.
Mm.
Yeah, but I think erosion ya indigenous languages hiyo inaweza kuja only if you do not put measures in place to preserve those languages. You can have so many other languages, but your indigenous languages unapata tu zitabaki. But if now inakuwa ni ile like you put a blind eye, utapata man, now you do not have a culture. Unapata mna import kila siku, and that is what is happening currently in Africa. Unapata everything is being imported because the English man amefanywa kuonekana kukuwa more powerful.
Mm.
The English language imefanya imeonekana kuwa more powerful to an extent yenye everything we get now is being, almost everything we have, we use here in Africa is being imported from the English man's, like let me say from the white man's country. Unapata hata rice watu sasa wanaanza kutoa nje, unapata sugar zinatoka nje, nguo zinatoka nje, even to an extent ya our own skin. Skin color sahii inatoka nje. Una import, unapaka ubadilike.
Unaimport nywele.
Nywele una import ukae sijui style gani, unacheki. Juu it's now deep rooted. Wame ile the language, the master's language imeingia ndani.
Man, ishakuwa scattered.
Na hiyo ndio yeah, sasa imetumika. Unapata ni kama ile yenye nilikuwa na okay, hiyo itakuwa story for another day. Acha kwanza niseme kitu, maybe I'll mention it later. But vile nasema tu, unapata hiyo language ndio imetumika bado kugawanyisha wa Afrika.
Mm.
And then sasa unajiuliza, Babel, is it just a story? Is it just a story in the Bible, or it's something much bigger?
Man.
Eh? Sema kitu. Sema kitu tusikie.
But sasa ukiangalia sasa kwa vitu zina happen saizi, angalia kitu kama social media.
Uh-huh.
Social media, it's a kind of a tower pia.
Yeah. Yeah, social media is kind of a tower. Sure.
Yeah.
Sure.
Juu it's trying to bring all of us together.
Uh-huh.
But ukiangalia, is it really bringing people together? Like hiyo unity, is it really working?
Sasa okay.
Because ukiangalia saizi vitu mingi zenye zina social media, ile zile vitu zinaendelea huko, like unapata kuna cyberbullying, kuna yeah, it's unsocial, exactly.
It's more of unsocial. Okay. For me, I believe it is a tower, but okay, kwanza from the term itself inaitwa social media, a place you go to socialize.
Mm. Media. Mm. Socialize.
That was the main reason, maybe behind the person who came up with the idea.
Mm. Mm. Uh-huh.
But so unapata when people come together,
Mm.
it's a very dangerous ground. They can do anything.
Mm.
Better have a loaf, maze. Better have a loaf than none.
Man.
Kula hiyo mkate nusu, ukilala njaa huwezi jua kama utaona kesho.
Usitupe mkate nusu, usitupe mkate nusu ukidhani hauwezi shiba.
Usiache mbachao.
Kwa mswala upitao. Mtwala. Kai. Fala hii. Fala. Anyway.